Si kupatia watu Panadol, lakini kuangalia kiini na sababu ya bei ya unga kwenda juu. Na niambie watu wetu, tumesema watupatie 100 days.
Mheshimiwa Edward Muriu, unaona uko kwenye workshop ya kuwa induction workshop ya members of parliament. Sijui kama mbunge wa mara ya kwanza, siku ya kwanza imeweza kuwa vipi?
Asante sana. Kwanza majina yangu naitwa Wakili Edward Muriu. Mimi ni mbunge, nimechaguliwa kule Tanga constituency, na nikusema ya kwamba leo tuko na furaha sana kwa sababu leo tukuja induction, na kama mnavyojua, kama bunge wa mara ya kwanza tumekuja kufundishwa mipango na uwekezaji ya mambo ya parliament. Kumbuka tuko na kazi kama mbunge, tuko na kazi ya kutekeleza sheria, tuko na mipango ya kuwakilisha watu, na pia tuko na mipango ya kitu ambayo tunaita oversight, kuangalia miradi ya serikali inaenda namna gani. Na kwa hivyo kama leo tumefungua hiyo masomo ili tufundishwe, ili tupate na ujuzi wa kutumikia watu wetu. Pia mimi ndio nipate na ujuzi wa kutumikia watu wa Katanga.
Mheshimiwa, kumekuwa nimeona rais ameapishwa tayari, ameanza kazi, nimeona ako safarini kwenda Uingereza na Marekani. Kumekuwa na tetesi kwamba kutoka kwa wale wabunge wa upinzani kuhusiana na especially ile bei ya unga, kuhusiana na bei ya mafuta. Wewe kama mshauri wa kisheria wa chama cha UDA ambao ulikuwa unafanya hiyo kazi, sijui unaweza sema nini kuhusu hayo?
Tunaambia watu wetu kwanza tuwashukuru kwa kutupatia kura kama chama cha UDA na mlengo wa Kenya Kwanza. Tuwashukuru zaidi na tuambie tunajua shida zetu, tunajua bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya maisha iko juu, lakini tumesema tutaangalia na tutasuluhisha hayo maneno, si kupatia watu Panadol, lakini kuangalia kiini na sababu ya bei ya unga kwenda juu. Na niambie watu wetu, tumesema watupatie 100 days. Sababu gani? Tunataka tupunguze bei ya unga vile inatakikana, na tutapunguza bei ya unga kwa kushikilia wakulima wetu na fertilizer na madawa na kila kitu, kwanza ili waweze kukuza chakula mingi, na ya pili waweze kukuza chakula ya rahisi kwa kila mtu wa Mkenya apate kitu cha kukula na wao pia wapate pesa. In the process pia tuwe tuna create employment kwa vijana wetu. Na kwa hivyo tunatarajia the next season bei ya mahindi itaenda chini kwa sababu fertilizer iko tayari na tumeanza kupatia watu wetu. Ya pili, ukiangalia kama ni mambo ambayo yanahusu mafuta, bei ya mafuta kama lita moja ya regular inatoka 170, shilingi 170. Nusu ya hiyo pesa ni kodi. Na kama wabunge tumesema kitu ya kwanza ni tukienda bunge ni kwenda bunge tulete ile inaitwa finance bill, tupunguze hizo ambao tunaita hizo kodi, ili wananchi wetu wapate petro ambayo iko na bei ya nafuu, na pia ili waweze kwenda shughuli zao, na pia tuwapunguzie mizigo ya maisha. Kwa hivyo tunasema namna hii, kama chama tutaekeza pesa zetu kwa wakuzaji, si walaji. Pesa yetu subsidies tutapatia wakuzaji na si walaji, ili in the process tuweze kupanua uchumi wetu, tupate watu wapate chakula na bei ya kila kitu iteremke chini.
Alafu pia mheshimiwa, kumekuwa na ili swala la majority katika bunge. Wewe kama mwanasheria, kama wakili, sijui interpretation yako ni vipi kando na siasa?
Asante sana. Kama mwanasheria, niseme namna hii, Article 108 ya katiba yetu na pia the standing order 19 ya parliament inasema ya kwamba speaker atachukua mmoja wa wale wa chama ile iko na watu wengi, chama na wale iwe awe majority leader, na atachagua pia, atachukua pia kiongozi wa minority kutoka kwa chama ambayo iko namba 2. Nataka kusema tena, speaker anaangalia wingi wa chama.
Si wingi wa coalition. Na tukija mambo ya parliament, tunaangalianga kitu ambao tunaita parliamentary candidates. Na njia hii tunajiuliza ni chama gani ilisponsor watu na hiyo chama ilipata watu wangapi? Na ukiangalia vizuri chama ya UDA ndio ilisponsor, kuna watu ilisponsor na ndio iko na watu wengi zaidi kuliko chama ingine. Ile chama inawafuata ni chama inaitwa ODM. Na kwa hivyo tunatarajia spika wetu kama anaenda kuagiza hiyo maneno ataangalia chama, na kwa sababu chama ya Azimio hakuna mtu mmoja ilisponsor kwenda bunge. Chama ya Kenya Kwanza hakuna mtu mmoja ambaye ilisponsor kwenda bunge. Na kwa hivyo ni vizuri tufafanue wingi wa coalition na wingi wa chama, watu ambao walipatiwa tikiti na hizo chama. Na kwa hivyo sioni kama kutakuwa wakati mgumu kwa spika. Na pia spika kama unajua ni mtu ambaye ameserve kama term 6 kwa bunge ya Senate na bunge ya Parliament. Na kwa hivyo ana ujuzi wa kisheria, yeye pia ni mwanasheria, ana ujuzi wa kisheria, na kwa hivyo hatapata muda mgumu kutatua hiyo maneno kwa sababu ataangalia chama, sio coalition.